Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Safari ya Fukara kuelekea Ikulu kwa Rais, ama ukipenda ite Siri Ndani ya Ikulu. Katika sehemu ya 9 tulishia pale ambapo ilikuwa ni saa 11 alfajiri ambapo Mheshimiwa Rais ambaye ilisemekana kwamba ameshauliwa na kuuawa kabisa amefariki, alikuwa anamaliza kupiga show na bibia wa kuitwa Vai, na wakati alikuwa anapata usingizi. Lakini asubuhi hiyo kulivyokuwa kuna kucha, ni siku ambayo ilitakiwa kutangazwa kifo cha rais ambaye bila kujua kwamba alikuwa ndani ya Ikulu humo bila watu wote ambao walikuwa wamepanga njama za kwamba ameuliwa na kumtangaza makamu kuwa rais, hawakujua hilo swala. Je, ilitokea kitu gani katika hilo tangazo taka kulifanya? Basi ungana nami katika sehemu ya 10 kujua nini kiliendelea. Mtunzi ni Amani Hussein Kigoe, maybe director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na unaipata simulizi kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini pia vile vile unaipata kupitia Android application inaitwa SMX hapa, ambako huko inapatikana msimu wa pili mpaka mwisho kabisa, kwa sababu simulizi itakuwa na msimu wa pili pia. Kama unatumia iPhone basi tucheke kupitia 0677062012 kuweza kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa hiyo msimu wa pili. Tunaendelea na sehemu ya 10 kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi. Asubuhi iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu hatimaye ilifika, na kila mtu alikuwa yuko makini na kutaka kusikia kilichokuwa kinahitajika kutangazwa na makamu wa rais kwa siku hiyo. Kilichokuwa kinawashangaza walio wengi kwenye hiyo ikulu ni kwamba walionekanika viongozi wengi kuingia ndani ya ikulu, tutasema ya kwamba walikuwa wamepewa mwaliko na makamu wa rais. Walionekanika viongozi wenye ngazi za juu za serikali, wakiwemo baadhi ya mabalozi wa nchi wanaowakilisha nchi zao ndani ya nchi ya Kigorand. Wakaonekana baadhi ya mawaziri wa Kigorand na wao walikuwa wamehudhuria kwa wingi kweli kweli, na wengine walikuwa wenye sura za huzuni na wengine wakiwa ni kwenye sura za furaha, kwa sababu walikuwa wanajua kwa siku hiyo wanakwenda kubadilishwa sekta na kupewa wizara nyeti kabisa kuliko hata zile walizokuwa wakiongoza kwa wakati huo. Ukumbi ulikuwa umeshaandaliwa na wale wageni walionekana kuingia kwenye huo ukumbi na kwenda kukaa. Ajabu kingine ambacho kilikuwa kinashangaza ni kwamba kuna wengine walikuwa wamekaa tu kwenye viti na wengine walikuwa wamesimama pembeni ya viti, na kila walipokuwa wanaambiwa kwamba wakae walikuwa hawataki. Kwa kitendo hicho tu basi wakawa wanaonesha wazi wazi kabisa ya kwamba hawataki na wakubali na kile ambacho kinataka kufanyika na makamu wa rais. Sasa hawa wasiotaka kukaa tunawafanya nini? Alisikia makamu wa rais akizungumza na Gideon. Hilo swala liko juu ya mkuu wa majeshi, naona wengi sana ni wanajeshi hapo. Hebu ongea naye na ikiwezekana kabisa waondolewe humu ndani. Wanaleta picha mbaya. Alionekana Gideon akisimama na kwenda alikokuwa amesimama mkuu wa majeshi ambaye alionekanika siku hiyo kufanya kazi kweli kweli kwa kuandaa ile swala. Mkuu, alisikia Gideon akiwa anamsemesha mkuu wa majeshi. Kuna habari gani? Mheshimiwa anauliza vipi hawa ambao wamesimama? Unataka tuwafanye nini? Akiwa anamtizama Gideon usoni. Kama kuna uwezekano wa kuweza kuwaondoa basi waondolewe. Hilo haliwezekani. Mkuu wa majeshi alijibu na kumfanya Gideon ashtuke na kumtazama usoni kwa makini sana. Ndio, haiwezekani kuwaondoa muda huu, na kama akijaribu kulazimisha kufanya hivyo basi ajue kabisa kila kitu kitaharibika na hakuna kitakachofanyika hapa. Kwa hiyo kwa hali wageni kweli wanaweza kumuelewa anachotaka kuzungumza? Ni bora washindwe kumuelewa lakini awe ameshazungumza kuliko alazimishe kufanya anavyotaka kufanya alafu hata wasimsikie anachotaka kukizungumza na wasijue alikuwa anataka kuzungumza kitu gani. Akiwa anamtizama macho Gideon. Du, hii sasa hatari. Kwa hiyo muulize, bora wamsikilize bila kumuelewa au wasimsikilize kabisa. Gideon alipona mambo magumu akaamua sasa kuondoka na kwenda alikokuwa amekaa mheshimiwa makamu wa rais ili amfikishie maagizo kutoka kwa mkuu wa majeshi. Amesemaje? Makamu mkuu alimuuliza Gideon. Chagua kuto kusikilizwa ama kusikilizwa usieleweke. Makamu wa rais alibaki akiwa amedua akiwa anamtizama mkuu wa majeshi na kisha akawatizama wale waliokuwa wamesimama wakiwa wanamtizama yeye, na wengi wao wakaonekanika kabisa kwamba wana hasira naye. Hiyo hali ilikuwa ikimpatia sana shida makamu wa rais kwa sababu alijua kabisa wale watu walikuwa wakimuunga mkono rais aliyekuwa madarakani na wengi wao humo humo walikuwa ni mawaziri na watu wenye vyeo vikubwa tu kwenye serikali. Baada ya muda kila mtu alikuwa ameingia ndani ya ukumbi na aliyekuwa amekaa alikaa, aliyekuwa amesimama aliendelea kusimama, na wote waliokuwa wako kimya tu wakiwa wanasubiri kinachotaka kuzungumzwa. Baada ya utambulisho wa awali wa kutanguliza, aliitwa sasa makamu wa rais ili aende kuhutubia watu, kuelezea lengo ama dhumuni kuu la kuweza kukusanya watu siku hiyo. Kwanza alipokuwa ananyanyuka alionekanika wazi usoni mwake ni mtu mwenye huzuni sana, huku akiwa ameshika kitambaa chake cheupe mkononi na baadhi ya makaratasi.
Alifanikiwa kufika eneo maalum kabisa la kutolea hotuba huku akiwa anatizama watu wake ambao walikuwa wamekaa tu wakimaanisha ya kwamba wanamuunga mkono. Kisha akawatazama wale walikuwa wamesimama wakimaanisha ya kwamba hawako pamoja na yeye, na kwa bahati mbaya hao walikuwa hawamuungi mkono walikuwa ni wengi kuliko wale watu wake. Alitesti kipaza sauti kuona kama kiko sawa na chenyewe kikaitikia kuashiria kwamba kila kitu kiko sawa, kazi ni kwake tu. Kweli mwanaume akaanza kutoa aliyokuwa nayo kwa siku hiyo, lakini cha kwanza kabisa alichotakiwa kukitoa ilikuwa ni ile taarifa ya msiba wa rais aliyekuwa madarakani. Kila alipokuwa anataka kuzungumza hilo swala, alijikuta akiwatazama wale jamaa ambao walikuwa wamesimama, na kwa jinsi walivyokuwa wanamtizama, alihisi kabisa kwamba endapo atatoa hizo habari basi wale jamaa hawatotaka kabisa kuendelea kukaa pale, na kama sio hivyo basi wataweza hata kumuondoa kwa lazima tu kwenye ile eneo. Wakati huko makamu wa rais akiwa anaendelea kujiandaa kutoa taarifa ya msiba wa rais, huku nako kwenye kile chumba cha siri akaonekanika rais mwenyewe sasa akiwa ameandaliwa kwa ajili ya kwenda huko huko kwenye ukumbi. Akaonekana Vaya akiwa anamwandaa rais, huku Danka akiwa yuko pembeni yake tu sambamba na watu wengine ambao walikuwa wanamuunga mkono rais wao. Walikuwemo walinzi Leila, Sara, Emmanuel, Faridi, Vero. Yaani kwa kifupi wale watu wote ambao walikuwa wamefungiwa kwenye kile chumba walifunguliwa na kuwa huru kabisa. Walipomaliza kumwandaa rais, safari ya kuelekea kwenye ukumbi ilianza, na ulinzi ulizidi kuimarika, maana taarifa ilikuwa imeshatembea kwa walinzi wote wa Ikulu. Mnatakiwa kuwahi hata kabla hajaanza kuzungumza. Ilisikika sauti ya mkuu wa majeshi kwenye kina sauti cha Danka. Tuko njiani, muda si mrefu hapo tutakuwa tuko hapo. Danka alijibu. Tunatakiwa kupitia mlango huu hapa. Alisikika Leila akiwa anazungumza na kuwafanya wenzake wote wasimame na kuanza kuingia kwenye ule mlango waliokuwa wameelekezwa. Ulikuwa ni mlango wa kuingilia ofisini kwa rais, maana walikuwa wakipita hapo ilikuwa ni njia ya mkato kwenda kutokea kwenye ule ukumbi. Maana chumba ama ofisi ya rais ilikuwa ina mlango sehemu zote muhimu kabisa. Yaani ukiwa humo unaweza ukaenda kila upande wa hiyo ikulu, kwa sababu ofisi yake ilikuwa imewekwa katikati ya ikulu nzima. Watu wote waliokuwa wameongozana na rais waliingia ndani ya hiyo ofisi, na wa mbele kutangulia alikuwa si mwingine bali ni bwana mkubwa Danka. Alikwenda hadi kwenye mlango wa kutokea kwenye ule ukumbi, kisha akafungua na kutokea yeye mbele kabisa ya ukumbi upande wa kulia, na kufanya kwanza hata makamu wa rais kusita na kuacha kuzungumza kile alichokuwa anataka kuzungumza. Watu wote walikuwa wako kimya wakimtizama Danka kwa mshangao, huku wasijue anataka kufanya nini na aliingia muda gani Ikulu, kwa maana hakuwepo kabisa Ikulu kwa muda wa siku kama mbili hivi. Danka alionekanika kuzuia mlango tu, umeona bana, kana kwamba vile kuna mtu alikuwa anataka kuingia ukumbini, na watu wote wakabaki wakiwa na shangaa tu na kutaka kujua ni nani ambaye alikuwa ameongozana naye. Mara anaonekana Emmanuel akiwa anaingia huko akiwa ameongozana na dadake Sara, kisha akafuata Vai, mara Leila. Na alipoingia tu Leila, mke wa rais, akaonekanika kushangaa, maana alikuwa anajua kabisa watu alikuwa amewafungia kwenye chumba maalum na hakutaka kabisa watoke hata mara moja mpaka kazi yao itakapokuwa imeisha. Wakati watu wanashangaa Leila akiwa ameongozana na wale wafanyakazi wengine waliokuwa wamefungiwa wote kwenye kile chumba, ndipo akaonekana mlinzi wa kwanza wa rais ambaye walipoweza kumuona tu huyo mlinzi kwanza akajikuta akipatwa na mshangao. Maana alikuwa akijua fika kama pindi atakapokuwepo huyo mtu basi ujue rais lazima awepo tu nyuma yake ama mbele yake. Sasa wakawa wanajiuliza amefuata nini mahala hapo na wakati rais ameshakufa. Wakati wanajiuliza hayo maswali, mara akaonekana rais mwenyewe anaingia ukumbini na kila mtu akabaki akishangaa, maana hawakutegemea kabisa kumuona kwenye ule ukumbi. Na wengi wao walikuwa hapo tu kwenye huo mshangao tu, ni wale ambao walikuwa wamekuja kwa lengo la kuweza kutangaza kifo chake na kumtawaza makamu wa rais kuwa rais mpya mpaka pale nchi itakapoingia kwenye uchaguzi mkuu. Makamu wa rais alijikuta akishangaa tu na macho yamemtoka tu kwa kimtizama rais ambaye alikuwa anaingia kwenda kusimama mbele ya kile kiti alichokuwa ametoka makamu mkuu wa rais. Walibaki wakitazamana, milango yote ikaanza kufungwa, hakuna mtu kutoka wala hakuna mtu kuingia. Na wakati huo wale walinzi wote na wajeshi ambao walikuwa wamesimama kama kuto kumuunga mkono makamu wa rais walianza kutoa silaha zao mafichoni na kuzishika kisawasawa mikononi mwao. Ikawa sasa amani hakuna, kila mmoja akawa anatetemeka tu kwa sababu alijua kama alikuwa anamuunga mkono makamu wa rais basi alikuwa akifanya makosa, tena makosa makubwa sana. Alionekana mlinzi mkuu wa rais akienda kuzungumza na makamu wa rais. Unaweza ukamkaribisha tu mheshimiwa rais aje azungumze na wageni eh? Alisikika yule mlinzi akimnong'oneza makamu wa rais. Hakuwa na jinsi, makamu wa rais ilibidi tu afanye kama alivyokuwa ameelekezwa na yule mlinzi, kisha rais akaanza kusogea kwenye kipaza sauti, na muda huo makamu wa rais alikuwa hajiamini kabisa yani. Rais alikwenda kusimama huku akiwa anatabasamu na bandeji yake kichwani, lakini kabla hajazungumza chochote kile, Alimtazama mkewe kisha akatabasamu tena na kuwatazama watu wote ambao walikuwa wamekaa kwenye viti huku akiwa na macho ya hofu juu yake. Kila mtu sasa alitamani kujua mheshimiwa rais atazungumza kitu gani, maana kilichokuwa kinaendelea pale kilikuwa sio kitu kizuri kabisa kwake. Kwanza napenda kumshukuru makamu wangu wa rais kwa kuweza kuniandalia hiki kikao ili kuzungumza na nyinyi ndugu zangu, mabalozi wa nchi mbalimbali sambamba na waziri wangu. Rais alizungumza kwa kujiamini sana huku akiwa hana hata wasiwasi. Kwanza kabla ya kuendelea, ningeomba kabisa wote tukae, rais alizungumza. Hiyo kauli ikawafanya watu wote wakae chini, hakuna hata mmoja aliyesimama, labda tu wale walinzi wa ikulu waliokuwa wanatambulika tu ndio ambao walikuwa wako wima wakiendelea kulinda usalama ule ukumbi. Sasa hapo hata wale ambao walikuwa wamekaa waliona aibu kusimama kwa sababu walikuwa hawamungi mkono rais aliyekuwa madarakani, na njia pekee ya kuonesha hivyo ni kusimama kwenye viti. Hata kama mtu alikosa kiti ilibidi tu akae hata chini, maana kwao ilikuwa ni heshima kubwa sana kukaa wakati mkuu ama mtu anayekuzidi umri akiwa anazungumza. Kwa hali hii nayoona sasa hivi inadhihirisha kwamba kila mtu aliyeko humu ndani yuko pamoja na mimi. Huku akimgeukia makamu wa rais ambaye alikuwa amesimama akiwa anatetemeka. Mheshimiwa makamu wa rais, vipi, mbona umesimama? Rais alimuuliza makamu wake. Haraka alijishtukia kisha akataka kwenda kukaa kwenye kiti cha rais ambacho mara ya kwanza kilikuwa kimeandaliwa kwa ajili yake tu kwa kuamini ya kwamba rais hayupo, lakini ameshakuja na hutakiwi kukaa tena kwenye hicho kiti. Na alipotaka kukaa, mlinzi mwingine wa rais akamzuia na kumtaka asikae. Sasa kimbembe kikawa kipo kwake na kila mtu alikuwa akimtizama yeye, na hata rais mwenyewe aliacha kuzungumza alichotaka kuzungumza akisubiria makamu wa rais akae. Alipohangaika kwa muda mrefu, rais akaamua aagize walinzi wamtoe ndani ya ukumbi kwa sababu alikosa kiti cha kukaa, kwa hiyo asingetakiwa kusimama wakati rais akiwa anazungumza. Danka haraka haraka akamwahi na kuanza kumwelekeza njia ya kupita kwenda kwenye mlango wa kutokea nje ya ukumbi, huku makamu wa rais usoni akiwa ni mwenye aibu kubwa sana sana, na wengine wakianza kuzua minong'ono tu ya chini chini. Sasa wanataka kumfanya nini hawa mbwa? Alisikika mzee Kandi akimuuliza Gideon. Hata najua basi. Unashindaje kujua na wakati ni miongoni mwao tu na umefanya nao kazi kwa muda mrefu ndani ya ikulu? Kwani shida iko wapi? Hebu acha tuone mwisho kutakuwa na nini. Huku Gideon akikaa vizuri na kumtizama rais. Kwanza kabisa ningependa kuwatangazia ya kwamba nimemrudisha kazini bwana Gideon ambaye kila mmoja wetu hapa anajua kwamba yeye ni mkuu wa ulinzi msaidizi na kwa muda mfupi hakuwepo ikulu kutokana na mambo ambayo yalikuwa yamejitokeza. Huku akitabasamu na kumtazama Gideon. Hilo swala kwanza lilimshtua sana Gideon kwa sababu hakutarajia na hakuwa anataka kurudi ikulu mapema kiasi hicho kwa sababu alikuwa na kazi yake huko nje ya ikulu. Ilibidi tu asimame hivyo hivyo tu kwa akiwa anajilazimisha tu kutabasamu na kutoa heshima zake kwa mheshimiwa rais, na watu waliokuwa wanamuunga mkono rais walisikika wote wakipiga makofi kuonesha wamefurahi ule uamuzi. Wale waliokuwa wanampinga rais kwa chini chini walikuwa hawajafurahia lile swala kwa sababu walijua ni kwa nini rais amefanya vile. Walikuwa wanajua fika tayari rais ameshawashitukia njama yao na alifanya vile ili kuweza kuwadhoofisha huko nje na kuidhoofisha ile mipango yao ambayo ilikuwa inaendeshwa na bwana Gideon. Alipomaliza kutoa zile heshima zake kwa rais, alikaa huko akiwa anatazamwa na mzee Kandi. Hivi unakubaliana na huu ujinga? Mr. Kandi alimuuliza Gideon. Hapa mchawi ni yule mwenda wazimu yule. Akiwa anamtizama Danka ambaye alikuwa anatabasamu akiwa anamtazama usoni. Tatizo mmempa muda mrefu sana wa kuweza kuvuta hii pumzi. Hana maisha marefu kuanzia leo yule mshenzi. Gideon alijibu kwa hasira kweli kweli akimkazia macho Danka. Na pia ningependa kumuondolea adhabu mke wangu, na kwa kudhihirisha hilo atakuwa ni miongoni mwa watu nitakao safiri nao kwenda kwenye ziara zangu. Huku akitabasamu na kumtazama mkewe. Hivi anataka kufanya nini huyo? Alisikika waziri wa kazi na ajira akiwa anamuuliza naibu wake ambaye alikuwa amekaa naye pembeni. Kuna mchezo umeshapangwa hapa na watu. Ili kutudhoofisha na sio bure. Maana hawezi akawa mwepesi kiasi hiki tu kusamee vitu. Naibu waziri wa kazi na ajira alizungumza kwa akiwa anamtizama mke wa rais ambaye alikuwa anasimama kutoa heshima zake kwa rais. Asante sana. Huyo ndiye mke wangu na ndiye usingizi wangu, bila yeye nisingeweza kabisa kuwa hapa leo hii, na ndiye ambaye aliyeniandalia hizi suti sambamba na kuniandalia chai ya asubuhi. Rais aliongea huku akiwa anatabasamu na kumtazama mkewe ambaye alikuwa anakaa. Ha, ina maana huyu mwanamke anatugeuka si ndio? Alisikika Mr. Kande akiwa anamuuliza Gideon. Kivipi? Ina maana humsikii huyu mjinga anachokiongea hapo? Yaani sisi tunahangaika kufanya hivi alafu kumbe yeye anatuchora tu na anajua kabisa kwamba mumewe yuko ndani. Hapana, kuna mchezo hapa unachezwa tu, na kama sio kutugombanisha wenyewe kwa wenyewe, basi kuna plani hawa watu wameipanga tu ili kuweza kutuangamiza. Gideon alizungumza kwa kumtazama mke wa rais usoni. Leo ilikuwa ni siku nzuri sana kwangu kwa sababu ninakwenda kubadilisha baraza langu la mawaziri na kumteua kiongozi mkubwa wa ngazi ya juu kabisa kwenye serikali yangu.
Watu walitulia na kuwa kimya. Ndugu Violet Robert anakwenda kuwa makamu wangu wa rais na atasaidiwa kwa ukaribu kabisa kwenye ofisi yake na mwanamume Kate almaarufu kama Mama Juma, na ndiye atakuwa mlinzi wake mkuu popote aendapo. Rais alizungumza kwa kujiamini sana, huko ukumbini watu walikuwa wakinong'ona tu na wengine wakipiga makofi kuonesha kwamba ameunga mkono ule uteuzi. Unaona sasa, mimi nilijua tu kwamba watu wanataka kabisa kutuondoa kwenye serikali na wawe wao tu. Sasa nadhani kabisa hapa mtakuwa mnaanza kuniamini mimi. Mr. Kande alizungumza kwa hasira sana, lakini kwa sauti ya chini. Hawana safari ndefu wote wanaotangaza leo kwenye kuchukua hizi nyadhifa. Gideon alizungumza kwa akiwa anamtizama Raila ambaye alikuwa anakwenda mbele ya rais kuchukua kiapo ili apishwe moja kwa moja. Lilikuwa ni swala la haraka sana na hakutaka watu wabaki waanze kuhoji kwa nini, kwa sababu kila mtu alikuwa ameona kilichokuwa kinaendelea mara pale hata kabla rais hajaingia. Vai aliapa mapema tu na kutawazwa rasmi kuwa makamu wa rais. Sasa hapo ndipo utakapokuja kukubaliana na ule usemi wetu ya kwamba wahuni sio watu wazuri. Wahuni sio watu. Ukimpatia nafasi muhuni mmoja tu sehemu, basi ujue kabisa ndani ya dakika moja tarajia kuwaona wahuni wanne ama 10 wameshajichanganya tu na wao kupitia tu muhuni mmoja ambaye ulimpa nafasi. Sasa wenyewe walimpa udhamini muhuni mmoja tu ili aje kuwa rais kwa kigezo cha chama chao tu kipate kuingia madarakani bila kujua kwamba huyo muhuni na yeye ametumwa kazi na wahuni wenzake ambao walikuwa wako mtaani wanatabika tu kwa ovyo ovyo. Sasa huyu muhuni alichokifanya pindi alipokuwa ameingia madarakani, akawa anawaondoa wale jamaa matajiri kwa kuwatafutia makosa tu ya lazima tu yani. Na wakijia tu kwenye mtego wake basi wanaondolewa tu na kuwekwa wahuni wenzake kutoka kwenye kundi lao tu la tokomeza matajiri kwenye uongozi. Sasa huyu makamu wa rais na yeye akawa ameingia tu kwenye ule mtego wa bwana mkubwa na kutaka kufanya makosa, alimtumbua na kama sio kumpasua kabisa yani. Nadhani mabadiliko mengine kwenye baraza langu la mawaziri yataendelea tu kufanyika na mtaendelea kuyaona tu kila siku mpaka huu mwezi unaisha. Mama yangu, tumekwisha kaka, alisikika naibu waziri wa kazi na ajira. Tulia wewe, hata kabla hajatufikia kutakuwa tuko salama kabisa. Kwani kuwa msaliti ama mnafiki shilingi ngapi? Huku akiwa anamtizama rais ambaye alikuwa anaendelea tu na hotuba yake. Rais alimaliza hotuba yake na alikuwa ameshaona mabadiliko kwenye vitengo kadhaa, na huko nako mwendo ulikuwa ni ule ule wa kuondoa watu usiokuwa unawataka na kuweka watu wako. Yote hayo ilikuwa ni katika kutengeneza mazingira ya kusimamisha chama chao tu kwenye uchaguzi unaofuata na kukiua kabisa chama cha matajiri ili kusudi wasipate upinzani mkubwa kutoka kwao. Kila mmoja aliondoka kwenye ule ukumbi akiwa na sura yake. Kuna walioondoka wakiwa na furaha na kuna walioondoka wakiwa wenye hasira kweli kweli na chuki dhidi ya rais, maana alikuwa amewafanyia unyama wa hatari kweli kweli. Makamu wa rais alikamatwa na kwenda jela kwa kosa la kupanga njama ili amuue rais, na mwisho wa siku aje achukue nchi. Unaambiwa huko Ikulu sasa kulikuwa ni mwendo wa figisu figisu tu. Hakuna kupona, hakuna mtu kujiaminisha kwamba hapa nimeshafika ndipo ninapotakiwa kukaa. Yaani kila siku mtu ulikuwa unatakiwa kuendeleza mapambano tu ya kuwaondoa maadui zako, na kama sio kuwaondoa basi kuwapunguza kabisa. Sasa amani ikawa imerejea kidogo ndani ya Ikulu na kila mtu alionekanika sasa kufanya kazi kwa bidii kabisa. Na alikuwa anaonekana kuchapa kazi kwa siku hiyo alikuwa ni bibie Vai, maana kila muda alikuwa ana kazi tu ya kuhamisha mafaili kutoka kwenye ofisi yake ya zamani na kuhamishia kwenye ofisi aliyopewa kama makamu. Watu walikuwa wako moto kweli kweli wewe. Na ilikuwa ni safisha safisha tu ya watu ambao walikuwa hawako sambamba na rais. Huku wale ambao walionekanika kumuunga mkono rais walikuwa wanazidi tu kula shavu kule Ikulu. Hakikisha kwamba hawakujui kama uko timu yangu. Rais alisikia akizungumza pembeni ya mkuu wa majeshi. Hilo lisikupe shida kabisa mkuu. Sawa. Unaweza kaenda kuendelea tu na majukumu yako. Waliagana na kuachana naye tu huku mkewe akionekanika kumsogelea huku kama vile alikuwa amechukia usoni mwake kwa kile kilichofanyika muda mfupi uliopita. Mbona malkia yangu unaonekanika umechukia na wakati nimeshakusamehe? Sikuwa nahitaji msamaha wako hata kidogo. Mwanamke alizungumza kwa akiwa anamsogelea mume wake kwa madaha kweli kweli. Hebu naomba mtupishe. Rais aliwaeleza wale walinzi wake kisha wakaondoka na kumwacha rais akizungumza na mkewe. Na una bahati umepona kwenye kifo hiki kilichokuwa kiko karibu kabisa na roho yako. Basi jiandae na wewe kukwepa kifo kama nilivyokuwa nimefanya mimi. Unaweza hata kama kunikaribia kitanikaribia. Tusiandikie macho na wakati wino ungalipo. Kisha mwanaume akamalizia na busu moja matata la shavu kwa mkewe na kumfanya mkewe abaki mtizamo kwa mshangao sana. Wakati rais akiwa anaachana na mkewe huko ndani ofisi ya Gideon, akaonekanika Danka akizungumza naye huko kila mmoja akionekanika kumvimbia mwenzake, maana walikuwa wameshajuana tu ya kwamba kila mmoja anamchunguza mwenzake kwenye mambo yake. Nafahamu kabisa umehusika na kifo cha Godi na najua kabisa kwa nini uliamua kufanya vile, Danka alizungumza. Kwa hiyo sasa mimi nifanye nini? Huna la kufanya zaidi ya kusubiria tu kuhukumiwa.
Sijaona kunihukumu zaidi ya mikono yako. Na ndio maana kila siku napambana ili niweze kuikata. Utakuwa unaota ndoto za alfajiri wewe. Na wakati nje kulisha chomoza kabisa huku kibaridi kwake na kikikutaka tu endelee kuvuta shuka. Hebu shtuka, wenzako wanakuacha bwana. Na usipokuwa makini utajikuta wote wameshatoka tena kuachia nyumba peke yako. Bado muda, ila nakuahidi ya kwamba hivi karibuni utakuwa unafukiwa chini. Kama una busara basi ungeanza kutafuta jeneza lako mapema kabisa. Gideon alikuwa anazungumza wazi wazi kwa maana alikuwa ameshajua ya kwamba Danka ameshamjua vizuri kabisa. Sawa, ngoja tuone kati yangu mimi na wewe nani atakayeandaa jeneza lake mapema. Huku akiwa anatoka ofisini kwa bwana Gideon. Mafahali wawili bwana wamewekwa zizi moja. Hebu ngoja tuone nani atakayeumia. Maana tukisema kwamba itaumia ardhi, hapana. Lazima mtu mmoja aumie kati ya mafahali. Hebu tuje upande wa pili kujua nini kiliendelea hapa. Tunamzungumzia mkali mwenyewe wa kuita Benson. Sasa tutakuwa huku mpaka lini? Alisikia kila kimuuliza Benson ambaye alikuwa anatoka nje ya nyumba kwenda kwenye gari ambalo wenzake walikuwa wakimsubiria. Si nimekuambia kwamba narudi muda sio mrefu. Kwa hiyo kama narudi nakuja na majibu yote kabisa. Hebu nisikilize bwana Benson. Kama huwezi kuacha hizo kazi zako za lawama lawama tu na kutafutwa tafutwa kila wakati na polisi, naomba kabisa tuachane na kila mmoja aendelee na maisha yake. Ukisema hivyo utakuwa unakosea mpenzi wangu. Nakosea kitu gani Benson? Hivi ya maisha gani ambayo tunaishi? Nimeondoka nyumbani ili nije kuishi na wewe, halafu maisha yenyewe ndo kama haya kweli? Wakati Benson anazungumza na Kela, akaonekana kama Mariamu akiwa anachungulia dirishani na kubaki akiwa anashangaa. Kiukweli hawa watu wawili, yani Benson na Mariamu, ni wapenzi. Unaona bwana? Na hata siku Sara binti wa rais anajeruhiwa ndio walikuwa wako wote, na kisa cha Sara na Mariamu kugombana ilikuwa ni Benson. Sasa hapo ndipo unapokuja kupata majibu ya kwamba Benson alikuwa ni mzee wa toto, maana anatembea na Sara, hapo hapo anatoka na Mariamu, na pia bado yuko na Keri ambaye ndiye msichana aliyebahatika kuzaa naye. Na unaambiwa katika mahusiano yote hayo kati ya Benson na Mariamu hakuna aliyekuwa anajua kama Mariamu ana undugu na Saleh ama Samu. Na hata huyo Mariamu mwenyewe alikuwa hajui kama Benson ana mahusiano ya urafiki na kaka zake. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile fumbo ambalo hakuna aliyekuwa anajua ukweli juu ya hao watu wawili. Na ikufahamika nini kitatokea pindi wakina Samu watakapokuja kujua kama Benson waga anatoka mapenzi na mdogo wao bibie Mariamu. Hiyo ndio siri ndani ya Ikulu bwana, ambayo ilitungwa na kuandikwa na mtaalamu wa amani Hussein Kigoe. Okay sawa, nimekuelewa. Nisubirie narudi basi, alafu kila kitu tunakuja kukiweka sawa. Benson alizungumza huku akiwa anataka kwenda kwenye gari. Kerry alibaki kushangaa huku mwanae akiwa amesimama pembeni yake kumtazama tu babake kwa jicho la huzuni kweli kweli. Na wakati huo ulionekana mlango kusukumwa na akatoka Mariamu akiwa na mamake mkubwa. Benson alipokuwa anageuka nyuma kumtazama mpenzi wake akajikuta akiwa anakutanisha macho yake na Mariamu. Ndipo alipojikuta akiwa kwenye mshangao huku akiwa anamtizama. Wewe naye hapo umefuata nini? Benson aliuliza huku akiwa anaacha kuingia ndani ya gari na kumfuata Mariamu alikuwa amesimama. Oya, mjue kwamba tunachelewa tu na tunatakiwa kwenda kumaliza kazi haraka. Sam alizungumza akiwa anafungua mlango ili kusudi apate kuingia ndani ya gari. Hebu ngoja kwanza nimalizane na huyu mjinga hapa. Benson aliongea akiwa anakwenda aliko amesimama Mariamu. Wewe una matatizo gani mwamba? Sarehe alimuuliza rafiki yake. Huyu mshenzi nataka kumuuliza kwa nini amenifuata mpaka huku? Na amejuaje kama mimi niko hapa? Benson aliuliza kwa hasira. Mbona nichanganya? Kwani unamfahamu huyu nani? Sarehe aliuliza. Kwani wewe unamfahamu huyu? Benson akauliza kwa mshangao kweli kweli. Namfahamu ndio, ni mdogo wangu anaitwa Mariamu. What? Benson aliuliza huku akiwa anamtizama mtu na kaka yake, na kweli akaanza sasa kupata kitu kama mfanano fulani hivi kati ya Sarehe na Mariamu. Ah, mnanichanganya mjue. Benson, twende ndani ya gari bwana tuondoke. Akiwa anamshika mkono. Utakaporudi ndipo utanijua mimi ni nani. Mariamu aliongea huku akiwa anarudi ndani. Watu wote wakabakiwa na mshangaa Benson na Mariamu, kwa maana walikuwa wanaonekana kabisa wamechanganya mafaili na hakuna ambaye alikuwa anajua kama walikuwa wanajua na hao watu wawili. Lakini kiukweli Duncan na mama yake Benson walikuwa wameshagundua ya kwamba hao watu wawili walikuwa wanatoka kimapenzi, na walikuwa wameshajua ya kwamba Benson pia anahusika na kesi ya Sara sambamba na kutoka kimapenzi na huyo binti wa rais. Noma na nusu. Benson na wenzake wakaondoka kutumia gari yao mbovu mbovu tu kwa akiwa wanapanga ya kwao tu, na waliondoka huko muda wakati Danka hayupo na alikuwa ameshawakataza wasitoke. Sasa na wao walikuwa wanategea kipindi hayupo ndani ya mjengo, ndio na wao walikuwa wanaamua kuondoka zao. Walinzi walijaribu kuwazuia lakini walishindwa kwa sababu mitoto yenyewe bwana ilikuwa imeshashindikana kabisa na wazazi wao. Ilibidi tu waache waondoke zao tu, wasije kwamba wasije kazua mgogoro mkubwa tu mara pale. Hapo ukizingatia watoto wote wazee walikuwa na vyeo vikubwa kule Ikulu.
Salehe babake mzazi alikuwa ni mhudumu mkuu ndani ya Ikulu na babake mdogo alikuwa ni mlinzi mkuu Ikulu mwenye dhamana yote ya ulinzi. Huku Samu ndo kama vile alivyo tu kwa Salehe. Baba mkubwa wake ndo hivyo, mhudumu mkuu wa Ikulu, na babake mzazi ndo huyo huyo mkuu, yani mlinzi mkuu wa Ikulu. Ndugu yangu mimi bwana Benson, yeye babake ndo rais kabisa, ila yeye binafsi alikuwa ajui hilo, na kama babake ni rais, mama yake ndiye ambaye alikuwa amelamba dume tu kwa kuchaguliwa kuwa mlinzi mkuu wa makamu wa rais Bibi Vai. Hivi nyie mnaelewa hapa lakini au mnasikiliza tu? Vai ndo demu wa rais. Sijui mnaelewa. Keti ambaye ndo mamake na Benson, ambaye ndo mama wa Juma anayemuita, ndo ambaye alizaa na rais. Kwa maana yake ni demu wa rais anamlinda demu wa rais. Hivi mnaelewa lakini? Basi bwana, hasa wewe kapuka mtu awaeleza nini ya watoto kama wewe? Inakubidi tu uwaeleze, wakibisha inakubidi uachane nao tu, kwa sababu mwisho wa siku yanakuja kutokea tu wewe puani. Wanaume wakaondoka kibabe, lakini hapo hapo walikuwa wameshachukua silaha zao na walikuwa wanakwenda kulipiza kisasi kutokana na kifo cha mwenzao bwana God. Sasa hao wanaenda kulipiza Ikulu kwa sababu kama nikutaka kumnyuka Gideon, Gideon yupo Ikulu kafungiwa, hataki kutoka. Sasa wambo wanaenda wapi? Hebu ngoja tuone itakuwaje. Basi bwana, nyumbani kwa mzee mzima Ponda Tope alionekana mwenye hasira na kuchukia kupita kiasi kwa sababu ya ule uamuzi uliofanywa na rais wa kumtoa makamu wake wa rais na kumweka mwanadada Vai. Alikuwa na wazee wenzake ambao walikuwa wanajiita kamati ya roho mbaya, bila kumsahau mzee Kandi na yeye alikuwepo kwenye hiyo kamati ya roho mbaya. Haiwezekani kinyago tukichonge wenyewe alafu leo hii kianze kurutisha wenyewe. Mzee Ponda Tope alifoka kweli kweli. Lakini mkuu, nilikueleza tangu mwanzo hata kabla hatujaamua kabisa kufanya uamuzi wa kumpatia udhamini wa kuweza kuwakilisha chama chetu. Mzee Kandi alidakia. Hivi wewe una wazimu? Kwa jinsi chama chetu kilipo kimefikia bila watu na mtu kama yule, unadhani kwamba ingekuwaje? Mngerudi madarakani nyie? Lakini mkuu, acha kuzungumza pumba wewe. Au kwa kuwa una cheo ndio maana unazungumza ujinga popote pale na muda wote unavyojisikia? Sio hivyo mkuu. Sasa nasema hivi, liwalo na liwe, afe rais ama wafe wale vibaraka wake, nahitaji kile kiti kichukuliwe kwa njia yoyote ile. Kisha mzee Ponda Tope akanyanyua fimbo yake tu ya dhahabu kwenda ghorofani na kuacha wajumbe wake wakiwa wanamtazama bila kujua nini cha kufanya. Watu walibaki wanatazamana kwanza kwa muda, huku akionekana kabisa kutunga sheria ya nini cha kufanya, maana walikuwa ndio wameshaachiwa kazi na mkuu wao wa chama, ama unaweza kusema kwamba muasisi wao. Mnadhani kwamba ni jambo gani ambalo tunaweza kulifanya kwa sasa hivi? Mr. Kanda kauliza wenzake. Hakuna cha kufanya hapa zaidi tu ya kumwangusha rais aliye madarakani kwa sababu tu ameshindwa kutimiza matakwa yetu, na kwa lugha nyepesi unaweza kusema kwamba ametusaliti. Waziri wa kazi na ajira alidakia huku akiwa amechukia hatari kweli kweli. Kwa ushauri wangu ambao mimi naona kabisa kwamba huyu jamaa tunaweza kabisa kumwangusha ni kuanza kuwaondosha watu wake wa karibu wanaompatia nguvu. Waziri wa mambo ya ndani naye ametoa hoja. Ehe, hapo sasa wewe ndio ambaye umezungumza jambo la maana sana. Tunafanya sasa, maana Gideon mwenyewe ambaye ndiye mtu wetu anayeweza kutusaidia kwenye hilo na yeye wameshamrudisha Ikulu. Mr. Kanda aliuliza. Hilo mbona simple tu jamani? Yaani mtu wa kwanza kuangushwa awe Danka, maana yule ndiye kama injini ya rais. Tukiweza kabisa kumwangusha yule basi mjue kwamba ushindi utakuwa wetu. Waziri wa kazi alichangia mada. Basi nishajua cha kufanya. Mr. Kandi alimalizia na kila mmoja alikuwa anamtizama, maana waliona ni kama mkombozi amepatikana. Baada ya wote kubaliana, kila mmoja aliondoka huku akiwa ameshapanga jinsi gani wanavyoweza kummaliza bwana Danka, ambaye na yeye sio mtu wa kawaida, maana tumeweza kuona kundi lake lililokuwa linampa company. Huyo mtu waliyepanga kwenda kumwangamiza na yeye sio mtu wa kawaida, maana ana matukio ya hatari japokuwa anajificha tu sana. Inaonekana kwamba ni mtu mwenye roho fulani hivi ya huruma sana, lakini ni mnyama, ni mnyama sana, ni mnyama hatari eti. Basi bwana, gari la vichwa vibelenge akina Samu ilipaki nje ya ofisi yao, na huku wakiwa na haraka sana. Walishuka Benson na Salehe kisha wakaenda kufungua geti la fremu yao haraka sana, wakatoa gari nyingine ndogo nyekundu na ile kwa wameenda nayo pale, wakaingiza ndani, kisha wanaume wakafunga ofisi na kuondoka zao. Hakujulikana kwa nini walikuwa hapo kwenye haraka kiasi kile, na walikuwa wana silaha zao tu kwenye viuno vyao wamezificha kwa ajili ya kwenda kufanya malipizi kwa watu ambao walikuwa wanawajua wao. Ile nyekundu ikaonekana kwenda kupaki kando kando ya msitu ambao ulikuwa unaonyesha kwamba ilikuwa ni karibu kabisa na fukwe za bahari, na kulikuwa na nyumba za maana tu, na hata nyumba zenyewe bwana zilikuwa zina maeneo makubwa sana na zilikuwa ni chache tu, lakini zilikuwa ni nyumba za watu wenye hela.
Wanaume wakapaki gari yao kwenye kichaka kimoja hivi, kisha wakashuka huku wakiwa wamefunika nyuso zao kwa vinyago vyeusi, kisha wakaanza kuifuata nyumba moja ambayo ilikuwa ipo karibu yao. Hawakutaka kwenda kupitia getini, walichokuwa nakifanya wao ilikuwa ni kwenda tu kwa nyuma kwenye ukuta na kuchukua baadhi ya mbao ambazo walikuwa wameenda nazo tu hadi pale kwenye ule ukuta na kumkabidhi Saleh ambaye alikuwa anapanda juu kwa juu ya ukuta. Mwanaume akazilaza zile mbao kwenye nyaya zilizokuwa zinapitisha umeme tu kwa ajili ya usalama ama ulinzi wa ile nyumba. Baada ya kufanya hivyo, wanaume wakazikanyaga zile mbao, kisha hao zile nyaya zikalala chini na akaenda kuangukia upande wa ndani kabisa ya ukuta. Sasa huko nje kwa wenzake ikawa ni rahisi, maana dandia tu na kujitupia ndani kwa kukanyaga pale pale alipokuwa amekanyaga mwenzao awali. Wanaume kwa pamoja wote watatu walikuwa wameshatua ndani ya jumba la kifahari ambalo lilionekanika dhahiri kwamba lilikuwa na utulivu wa kutosha. Walisimama pembeni ya ukuta kisha wakaonekanika kama wanajadiliana jambo fulani hivi. Sare utapita kushoto na Benson utacheza nao kulia. Acha mimi nicheze nao hapa hapa katikati. Alisikika Sam akiwapa maelekezo wenzake. Imeisha hiyo. Sare na Benson alijibu wakiachana na kila mmoja akaenda alikokuwa anatakiwa kwenda. Mwanaume Sam alianza kusogelea mlango wa kuingilia ndani na alipoufikia tu alijikuta akiwa anasimama kisha akawa anachungulia ndani kuona kama vile kuna watu ama ndio wameingia cha kike. Aliganda kwa muda huko akiwa haoni kama kuna dalili za watu, lakini wakati akiwa na uso wake akaja kugundua kwamba kulikuwa kuna kamera ambayo ilikuwa imetekwa pale mlangoni. Shit! Huko akiwa anatazama. Bila kupoteza muda alinyofoa ile kamera kisha akaitupa chini na kuchomoa funguo zake malaya na kuanza kutekenya mlango. Baada ya muda kidogo mlango ulikubali na mwanaume akausukuma taratibu kabisa akianza kuingia ndani huku mwenyewe akiwa ni makini na umakini mkubwa sana. Ile anapiga hatua tu mbili kwenda ndani akajikuta akiwekwa chini ya ulinzi na njemba kama mbili zilizokuwa zimejificha nyuma ya mlango. Utulie kama ulivyo na ukijaribu kusogeza tu mguu hata sentimita 0 basi jua kabisa kwamba tunakumaliza. Alisikika jamaa mmoja ambaye alikuwa yuko nyuma yake tu na kwa kumnyosha bastola Sam. Sam akatulia huku akiwa anavuta hisia tu na kuwasoma wale jamaa jinsi walivyokuwa wamesimama. Na kweli baada ya kugundua jinsi walivyokuwa wamesimama akajigeuza tu mwanaume huku akiwa anabonyea chini, alafu akachomoa silaha yake ambayo alikuwa ameshavisha kiwambo cha kuzuia sauti na kuwatandika risasi za tumbo jamaa wote wawili, na akawa anakwenda na maji namna hiyo. Mwanaume akanyanyuka kwa mbwembwe kweli kweli na ile anataka kusimama sawasawa, akawaona wengine wakiwa wanakuja kutokea gorofani. Pale pale aliteleza kwenda kupita chini ya meza huku akiwa anafyatua risasi kwenda kuangusha jamaa ambao walikuwa wakishusha ngazi kwa fujo sana. Hakika siku hiyo mapacha watatu walikuwa wamedhamiria kuja kuwaua maadui zao na hawakutaka hata maelezo kwa sababu walikuwa walishajua ni wakina nani waliokuwa wamefanya ile tukio la kifo cha mwenzao Bwana Godi. Ila kiuhalisia sisi tumeona kabisa aliyefanya yale mauaji alikuwa ni Bwana Gideon, na haikufahamika mpaka sasa hivi kwa nini aliamua kwenda kumua Godi, lakini hapo hapo tulishamsikia kabisa baba yake na Samu ambaye ndiye Mr. Danka akimwambia Gideon ya kwamba anajua sababu ya yeye kwenda kumua Godi. Sasa hawa jamaa leo wamekuja kufanya malipizi na kulipiza kisasi kwa ajili ya mtu wao, na walikuwa wanajua kabisa kwamba hawa jamaa watakuwa wamehusika kwa namna moja ama nyingine kwa kifo cha Godi. Mwanaume alichomoka chini ya meza na kujigeuza hewani na kutua juu ya meza na kuachia mateke matakatifu na kwenda kuangusha jamaa wawili ambao walikuwa wanamfuata bila umakini. Sam alikuwa yuko vizuri, usiombe kukutana naye tu, maana alikuwa anajua kucheza na mwili wake tu na pia alikuwa anajua kucheza na silaha yake kwa wakati mmoja. Alikuwa akiwapatia tabu wale maadui zake kwenye ule mjengo, akawa anajuta kabisa kukutana na huyo mtu, maana kulikuwa hamna pa kuponea, kila sehemu ilikuwa ni hatari tupu. Ukisema kwamba ukwepe risasi, basi wewe jiandae kukumbana tu na kiminyo cha mateke tu ama ngumi nzito kutoka kwake. Ile anatua tu chini huku akiwa anabadilisha magazini ya risasi yake. Huko nako jamaa walikuwa wanakuja wangu wangu kutokea upande wa pili, na silaha zao zilikuwa zinatema risasi kama mlevi alikuwa amelewa chang'aa. Sasa anaporomosha matusi kupitia kinywa chake. Akaona isiwe tabu, alirusha ile magazini moja hewani huku anajizungusha hewani tu chini, wanaume wakipiga meza ambayo ilikuwa karibu yake tu na bakuli moja ambalo lilikuwa limewekewa maua fulani hivi ndani yake likaruka hewani. Risasi wakati zinakuja kwa kasi ndipo mwanaume alipozikwepa kwa ustadi wa hali ya juu, huku akiwa yuko hewani akakunjua miguu yake na mbavu zake na kwenda kupiga ile bakuli la kuwekea mapambo na kwenda kutoa kichwani mwa yule jamaa ambaye alikuwa anajifanya anajua sana kumimina risasi kwa fujo. Jamaa na silaha yake akajikuta anatandikwa tu kichwani na ile bakuli mpaka akahisi kuchanganyikiwa kabisa. Wakati huku jamaa alikuwa anajiuliza amepigwaje pigwaje na lile bakuli, huko nako mwanaume alikuwa ndo anarudi chini kutoka hewani na wakati ile magazine ikiwa inarudi na yenyewe chini na moja kwa moja ikaenda kuingia kwenye silaha ya Samuel alikuwa ameitegesha kitaalamu kabisa. Magazine ile kuingia tu mahali pake hapo hapo mwanaume Akaonekana kukoki bastora na kuruhusu risasi moja kwenda kutoa kwenye kichwa yule jamaa ambaye alikuwa yuko chini kwenye ngazi akihangaika kunyanyuka. Sam akawa amecharuka tu huko ndani na kila mtu aliyekuwa anakutana naye basi alikuwa anapelekwa kuzimu tu kwa risasi moja tu ambayo atakuwa ameifyatua yule jamaa. Mwanaume akaanza sasa mbwembwe za kuruka sarakasi kama vile yupo kwenye maonesho fulani hivi, yani jukwani, kumbe mtu yuko vitani, tena kwenye vita ya hatari kweli kweli. Akaruka zile wenyewe wanaziita sijui sarakasi za kujigeuza nyuma nyuma tu hivi kama taili hivi, huku risasi zikiwa zinamkosa kosa tu kwenye mwili wake. Alipoona sasa amefika kwenye eneo ambalo litaweza kufaa kushambulia, akatua mwanaume nyuma ya ngazi moja hivi. Kisha akaanza kutembeza risasi zilizokuwa zinatua tu kwa maadui waliokuwa wanashuka wangu wangu kuja kumshambulia Sam. Uwanja ulikuwa umeinama ise, na Sam akaonekana anaupiga mwingi mpaka ukawa umebaki kabisa hauna wenyewe. Leo mtajua kwa nini mlikuja kuchokoza pasipochokozeka, Sam alijisemea huku akiwa anaendelea tu kuwatandika risasi wale jamaa ambao walikuwa wanazidi kuja tu. Tukitoka huku kwa Sam tuje huku nje upande wa Saleh mwenyewe alikuwa anamuita mtoto wa mama, na yote ni kwa sababu alikuwa akipenda sana kumtaja mama kwenye mshituko yake yote ama kwenye mambo ambayo yalikuwa yakimfanya ashtuke. Mwanaume alikuwa hata hajaanza kutumia silaha zake tu ndo kwanza alikuwa akigawa mkongoto tu kwa wale maadui ambao alikuwa anakutana nao nje. Ilikuwa ni kama yuko China vile, kumbe mwanaume yuko tu ndani ya nchi ya Kigoland, tena nchi ambayo haina hata unasaba kabisa na nchi ya China. Yaani ni weusi kabisa kama wabongo tu sisi hapa. Akainama chini huku akiacha koleo ama chepeo lilikuwa limetupwa na adui yake likipita hewani, na wakati yeye yuko chini alimchungulia kwanza jamaa ngumi ya sehemu ya siri mpaka jamaa akashtuka tu kwa ile ngumi yani. Asa kwa bahati mbaya jamaa akaliachia koleo na kwenda kutoa mgongoni mwa Saleh na kumfanya Saleh augulie maumivu, huku nako yule jamaa na yeye akibaki tu kugulia maumivu ya sehemu zake za siri. Saleh alijikaza na kutaka kwenda kuendelea kumshambulia, lakini jamaa akatulia kwa kimtaka Saleh na yeye atulie kwanza. Hebu po kwanza kaka, si unaona kabisa kwamba niumiza kwenye kijiji huku bwana? Jamaa alizungumza huku akiwa amekunja uso wake tu na mikono yake ikiwa kwenye kijiji. Okay, samani bwana. Unajua hata mimi mwenyewe umeniumiza mgongoni na koleo lako wewe. Saleh alizungumza huku naye sasa akiwa anaanza kuugulia maumivu ya mgongo. Ngoja basi kupoe alafu tutaendelea bwana. Sawa, usijali. Huku akimfuata na kwenda kumsaidia kukaa chini. Walikuwa ni kama wanataniana, maana kama mtu unapigana naye alafu ni adui yako anayetaka kummaliza kabisa, haiwezekani tu kamuomba po kisa ukaanza kabisa kumsaidia. Ila wakati anamsaidia kukaa chini, mara wenzake wakatokea wakiwa wanafyatua risasi kutaka kumuua Saleh. Pale pale Saleh akamtandika yule jamaa vidole vya macho kabisa na kumtoboa kabisa macho, kisha akamtandika ile ngumi moja ya koromeo na kumvunja kabisa koo lake na kujikuta akikata roho pale pale. Haraka Saleh aliruka na kudandia vyuma vya dirisha ile anakuja kujiachia tu risasi ikaenda kudunda pale pale alipokuwa ameshika yeye. Lakini kwa bahati nzuri na yeye alikuwa hewani kabisa akiwa ameshachomoa silaha yake zamani sana, na ilikuwa ikianza kutema moto wa hatari kweli kweli. Wanakuambia aungurumapo simba hucheza nani? Hakuna hata mmoja atakayethubutu kucheza, kila mmoja lazima akimbie kwenda ndani ama kutafuta chaka lake la kujificha. Sasa hawa majamaa bwana wakajikuta wakitandikwa risasi kama ujugu tu ama karanga yani. Maana walikuja tu kama vile wenda wazimu tu ama wale wanajeshi wa Kivietnam wale. Saleh hakuwa na ajizi zaidi ya kuwapatia zile zawadi tu za risasi, na kila mmoja alikuwa anapata moja moja tu, hakuna hata mmoja ambaye aliweza kuwadhulumu wenzake eti kupata nyingi. Maana mwanaume alikuwa akiwatandika za vichwa tu, na ukipata tu moja basi wewe ujue kabisa uwezi kabisa kunyanyuka hata kidogo yani. Mwanaume akaona itoshi, akaanza sasa kuwapangua mmoja mmoja kwa wale wote ambao walikuwa wameshafika, na ulikuwa ukipigwa ngumi yake moja tu basi unyanyuki, na ukinyanyuka basi ujue huna muda mrefu utakata roho wewe. Ilikuwa sio ngumi ya kawaida, maana ilikuwa inatua kwenye mishipa muhimu kabisa tu, na ilihakikisha kwamba kila anapokugusa mtu basi anavunja kabisa ama kupasua mfupa ama mshipa wa damu tu na kukuua kabisa yani. Jamaa alikuwa yuko vizuri kabisa kwenye kuzitupa tu na kuzipanga, maana utasema kwamba amezaliwa China kumbe ni ndani ya Kigoland humo humo. Sasa na angekuwa ni ndugu yangu huyo, mbona wakina Kigoe na wakina Felix mzee wa Tabora kule na mwenzake wa Ninga wangejuta kabisa, maana isingelikuwa kuwatambia, maana ningetaka hata anifundishe na mimi niwe vizuri kabisa. Salehe Alifanikiwa kufikia mlango wa kuingilia ndani na kwa upande ule ambao alikuwa amekwenda yeye, lakini hata kabla hajaingia alikutana na jamaa mmoja ambaye alikuwa ameshiba sana na kumsukuma kwa ngumi moja nzito kabisa iliyomuingia kisawasawa. Bwana Salehe, leo umeingia kwenye mikono yangu wewe. Jamaa alizungumza huku akiwa anamtizama Salehe ambaye alikuwa anamshangaa tu, maana alikuwa ni pandikizi la mtu, yani bonge la jibaba mzee. Taratibu Salehe alinyanyuka huku akiwa anamtizama yule jamaa aliyekuwa amejitengeneza mwili wake tu na kukunja ngumi. Ndipo bwana Salehe akagundua kumbe hapo alikuwa hatakiwi kulaza damu na anatakiwa kupambana kweli kweli kusudi aweze kuingia ndani kwenda kumaliza kazi yao. Ulionekanika jamaa anajua kweli kweli kwa sababu hakuwa na papara muda wote, alikuwa akimtizama Salehe jinsi alivyokuwa anapanga ngumi na kumsogelea kwa umakini sana. Hata kabla jamaa hajairusha ngumi yake, Salehe alikuwa ameshambatisha yule jamaa ngumi ya uso ilikuwa imempata kisawasawa tu hadi akajikuta akiwa analewa na kuanza kupepesuka. Bila kutarajia jamaa alikwenda chini jumla jumla tu na hakuomba maji wala hata kusema kwamba eti anyanyuke aendelee kupambana. Salehe akamtazama kwa makini akagundua jamaa alikuwa ameshazima tu na wala haemi, na alipokuja kutazama mkononi aligundua kwamba kulikuwa kuna vyuma alikuwa amevaa, na ndio maana ile ngumi ilipompata yule jamaa alikwenda chini mzima mzima. Salehe akaachana yule jamaa kisha akasukuma mlango na kuingia ndani ya mjengo kwa ajili tu ya kuendelea kuwatandika wale maadui zao waliokuwa wamechokoza kumua rafiki yao kipenzi Bwana Godi. Hayo yalikuwa ni ya Salehe. Sasa tuje huku kwa bwana mwenyewe mwenye akili nyingi tu na usi mwingine bali tunamwongelea Benson. Yeye alikuwa amepita upande mwingine kabisa na alikuwa anatafuta mlango wa kuingilia ndani kwa upande wa pili ili kusudi wakisema kwamba wanakwenda kuvamia kwa pamoja, basi hao majamaa waliokuwa ndani wasipate hata chance ya kuweza kukimbia, maana kila walipokuwa wanataka kutokea walikuwa wanakutana na mtu, na tena sio mtu tu bali ni mtu na nusu. Huyu Benson bwana, kama tunavyomjua, waga hataki mambo mengi, yeye ni mzee wa kwenda moja kwa moja kwenye swala husika, na alikuwa ndiye mwenye hasira kuliko hata wenzake wengine wote, kwa sababu Godi yeye alikuwa anamfahamu vyema na alikuwa akiishi naye mtaa mmoja. Kwa kifupi, huyu bwana Benson yeye ndiye ambaye aliyemuunganisha Godi na wenzake, na ndio chanzo cha Sam na Salehe kuweza kumfahamu Godi, na alimfahamu kupitia yeye. Sa Benson akawa kama ameguswa vile na ametoneshwa kwenye kidonda kibichi kabisa ambacho hata kupona hakijaanza. Alafu mtu anakuja kukichubua tu na kisoda hivi ama anaburuza kwenye ukuta hivi mpaka yani wenye chupi hivi za kutosha kweli kweli, ama zile chupi mpya kabisa ambazo bado zimesimama ile mbaya. Alikuwa akiwamwagia risasi huku akizidi kwenda mbele tu, na alikuwa hanaga masiara kabisa hata kidogo kipindi mtu anapomsogelea mbele yake. Alimkamata jamaa mmoja ambaye alikuwa anakuja mbio mbio tu alikokuwa amesimama, kisha akambamiza kwenye chuma kichwa chake na kumwachia wakati akiwa anahangaika hajielewi tu, akamtandika risasi ya kichwa na kuachana naye. Alinama chini huku akiwa anashindilia jamaa mwingine ngumi ya shingo, kisha akamkamata mguu mmoja na kumchota mtama wa lazima tu yani, na wakati jamaa yuko juu juu tu anataka kuanguka, akamshindilia risasi za kutosha kifuani, kisha akaachana naye na kugeuka nyuma yake kwa kasi kweli kweli, akaachia teke takatifu lotoa shingoni mwa jamaa mwingine ambaye alikuwa anakuja kwa kasi ya ajabu. Jamaa akaenda chini huku akiwa anaugulia lile teke, na ndipo Benson alipoona haitoshi kabisa, akamuwasha risasi ya kichwa na kummaliza kabisa yani. Akiwa ni mwenye sura ya mbuzi, Benson alizidi kusonga mbele huku akiwa makini zaidi, maana alijua kila anavyozidi kwenda mbele ndivyo jamaa walivyokuwa wanakuja tu kwa wingi na walikuwa wanakuja kwa kasi ya hatari kweli kweli. Alijizungusha mwili wake tu na kwenda kama mshale hivi kwa mbele, huku akiwa amenyoosha mkono ule ambao alikuwa ameshikia bastola, huku bastola yake ikiwa inatema risasi tu zilizokuwa zinakwenda kutua kwa jamaa kama watatu hivi waliokuwa wanakuja usawa wake. Ile mwanaume anatua tu chini akakosokoswa na risasi ambayo ilikwenda kupiga ukutani na kurusha mpaka vumbi yani. Alitazama ile alama kisha akaonekana kabisa usoni mwake kuchukia, na alipogeuka akamshindilia kwanza mtu ngumi ya tumbo, kisha akaburuza kwanza kwenye ule ukuta huku akiwa amemkandamiza uso wake ukutani. Yaani ile anakuja kumwachia jamaa alikuwa hatamaniki usoni, maana alikuwa amechubuka ngozi na damu zikiwa zinamvuja, ni hatari. Mlichokosea nyinyi ni kwenda kumua mtu wetu muhimu kabisa kwetu, ni afadhali kama mngeniua mimi. Benson alizungumza akiwa anamburuza na ukutani na kuanza kumburuza upande ule ule uliokuwa unavuja damu. Sasa ndio uone hatari ama ajabu ya maneno ya Benson aliyokuwa anazungumza ya kwamba eti ni bora kama wangelikuja kumua yeye na sio kwenda kumua Godi. Sasa jiulize kwa moto huo wake, kwa jinsi alivyokuwa, ni kweli jamaa wangeweza kufanikiwa kumua kweli ama ndio walikuwa wanakwenda kujichimbia tu shimo kama sio kaburi kabisa? Basi Benson siku zote alikuwaga akifurahi sana kuona damu ya mtu, na ndio maana alikuwaga akipenda sana kuua, Kwa kumwaga mtu damu zake ndo ajisikie raha. Kwa kifupi, mtu kwenye makuzi yake alizoea kuona watu wakiwa wanamwaga damu kwenye mitaa aliyokuwa anaishi. Ina maana huyu kijana alikuwaga akilelewa kwenye mazingira fulani vya uswahilini sana. Ni mitaa ambayo ilikuwa ina watu wa ajabu ajabu tu, watu wabaya kweli kweli, watu ambao walikuwa wanasema kwamba ndio kwenye sehemu ambayo eti hapana kabisa, ni watu ambao walikuwa wanataka chochote kile kwa muda wote bila hata idhini ya muhusika ama mmiliki. Na ndio maana huyu kijana Benson amekuwa ni mkatili sana, licha ya kuwa ni mpole na mkimya fulani hivi, lakini alikuwa ni mbogo pindi anapokuwa amechukia. Na ukishamchukiza ni hakunaga ambaye angeweza kumzuia pindi anapoamua kufanya jambo lake. Kwa hiyo mitaa aliyokulia Benson ndio iliyomjenga na kumtengeneza kuwa huyu Benson wa kipindi hiki ambacho anawasumbua sana watu. Kwani mtu ni nani? Na mpaka tumeshaweza kumjua mama yake na babake ambaye ndio rais, na inavyoonekana Danka anajua historia ya huyu mtoto na ana kumbukumbu fulani hivi kipindi akiwa kijana miaka hiyo ya nyuma kabisa. Alishawahi kumsaidia mama Mwaju kukimbia tu akiwa na mtoto wa kiume. Je, huyo mtoto wa kiume ndio huyu Benson ama ni nani? Na kama ndiye huyu Benson, ina maana hata Danka pia ni baba yake? Au ilikuwaje mpaka Danka akamsaidia mama Mwaju kutoroka na kukimbia na huyu mtoto wa kiume? Jamaa aliburuzwa hadi mwisho wa ukuta na kisha akaachiwa, lakini akiwa ameshaweka mdomo wa bastola kinywani mwake na kumripua kwa risasi moja ya moto. Akaachana naye, kisha mwanaume akaushika mlango wa kuingia ndani kibabe kweli kweli, na uso akiwa ameukunja mpaka kero. Na mtu yote akikutana naye basi unajua kabisa kwamba huyu mtu amekuja kishari kabisa na wala sio kiamani. Aliusukuma mlango kisha akaufunga kwa ndani na ufunguo kabisa, na fungu yenyewe akaichomoa. Yaani alikuwa ameshajitoa kabisa, ni kwamba ama afe yeye ama wao, ili mradi humo ndani asitoke mtu, na kama mtu akitoka basi awe ni mshindi. Ila ile anatazama kwa umakini akaona kuna watu wanakuja kule aliko yeye alikuwa amesimama yeye, tena wakiwa wanakimbizwa na risasi hizo kwa zinafyatuliwa kwa kasi kweli kweli na bwana Sam, bwana mkubwa Sam. Mnakimbia kifo kwa kukimbilia kifo kilipo. Benson alizungumza kwa akiwa anamaliza kuweka risasi kwenye bastola yake. Mwanaume alikuwa kile silaha yake na kuanza kucheza nao mmoja baada ya mwingine, na alikuwa akiwahesabu tu, utasema kama vile alikuwa amewatengeneza yeye. Benson alikuwa amechafuka kuliko hata wenzake wote, na alikuwa hataki kuacha mtu mule ndani kwa sababu jamaa walikuwa wanaonekana kwamba ni watu hatari, na kama wakisema waache hata mtu mmoja basi watakuwa wametengeneza tatizo la baadaye. Benson alizidi kuwa kirusi ndani ya ile nyumba na alikuwa anazidi kuzama ndani zaidi kufuata alikokuwa bwana Sam. Saleh yuko wapi? Sam alimuuliza Benson. Sijajua, Benson alijibu huku akiwa anawafyatulia risasi majamaa waliokuwa wanakuja upande wa Sam kwa nyuma. Thank you bro. Sam alishukuru huku akizidi kuingia kwenye corridor kuelekea kwenye vyumba. Samu mbele, Benson akiwa nyuma, na kila mmoja alikuwa na silaha yake mkononi na hakuna hata kulaza damu. Maana tayari walikuwa wameshaingia kwenye uwanja wa vita na hata maadui zao walikuwa wameshapata taarifa ya kwamba tayari wameshavamiwa. Kwa hiyo kilicho kinahitajika hapo ni kupambana mpaka tone la mwisho la damu. Walifika kwenye kona wakihisi kwamba kuna mtu alikuwa anakuja upande wa pili, kwa bidi watulie tu kwenye ukuta wakimsubiria aje ili wamshughulikie tu haraka haraka wapate kusonga mbele. Lakini wakati wakiwa wanamsubiria, mara akaona mtu akiwa anaanguka chini tena mbele yao akiwa ametandikwa risasi ya kichwa. Na hata kabla hawajakaa sawa akamuona Saleh akijitokeza toka upande wa ule ule walikokuwa wanahisi kwamba mtu alikuwa anakuja. Vipi guys? Saleh aliuliza huko akiwa na hema hatari. Safi, vipi huko? Huko nishasafisha kila kitu, sioni dalili za huyu mbwa kuweko hapa. Basi atakuwa ametoroka huyo. Benson alijibu akiwa anakwenda kwenye korido ya pili kuanza kukagua kila chumba. Wenzake walipoona hivyo ikawabidi wamfuate na kuanza kukagua wote kila chumba bila kuacha kitu. Vyumba vingi walikuwa wanaingia na walikuwa wanakutana na wasichana wadogo wadogo ambao walikuwa wanatumika kingono na hao majamaa. Tena wengine walikuwa bado wadogo sana, walikuwa wakiuzwa tu kwa wanaume waliokuwa wanahitaji kulala na wanawake. Kwa kifupi, ile nyumba ilikuwa ni danguro, na muda mwingine walikuwa wanakuta mashoga wakiwa wamekaa ndani ya vyumba wakiwa wanasubiria wanaume. Sasa alichokuwa anakifanya ndugu yangu Benson, ye alikuwa hana mswali ya mtume. Kila alipokuwa anakutana na mashoga kwenye hiyo vyumba, alikuwa akiwatandika risasi za vichwa kisha anatoka zake nje. Vyumba vingine walikuta hadi wanaume wakiwa wanashughulika dhidi ya wale mabinti. Tena unakuta jibaba zee zima kabisa na midevu yake imetapakaa mvi, lakini limejikunja tu kamia shoka binti kadogo chenye umri sawa na binti yake tu, kama sio mjukuu wake kabisa. Hapo napo ulikuwa unamtaka ubaya Benson. Yaani alikuwa haulizi, alikuwa na kutandika risasi mzee uliyekuwa juu ya kifua cha binti kisha anaondoka zake.
Sasa hebu vuta picha, wewe ndio yule mzee ambaye umekutwa juu ya kifo cha kike unamshughulikia mtoto, halafu mnyama Benson anaingia na silaha yake. Ndugu yangu, andika tu umeumia. Yaani umeumia kabisa. Na alikuwa haishi tu kwa watoto kwa shughuli wa kike, bali mpaka wale wanaume ambao walikuwa wanawapumulia wanaume wenzao kwa nyuma, ama watoto wa mjini wanaita kwamba kusukuma tope ama kupanda farasi. Yeye alikuwa anatandika tu risasi shoga na wewe mwanaume mwenzake ambaye alikuwa anamshughulikia. Kule kwa watoto wa kike alikuwa anaua mwanaume na kumwacha mwanamke, lakini huku kwa hawa mashoga alikuwa anatandika wote, hataki kuacha mtu. Alikuwa anakuambia kwamba ni takataka tu zinafaa zikatupwe na kutupa kwenyewe ndio huko kuuawa kama alivyokuwa anafanya yeye. Walimaliza vyumba vyote, lakini ili wanataka kutoka ndani ya ile nyumba kaonekanika Benson kusimama na kufikiria kitu fulani hivi katika kichwa chake. Vipi, kuna tatizo? Sam alimuuliza Benson. Hebu ngoja kwanza. Benson alizungumza akiwa anarudi nyuma kwenye vile vyumba vya wenzake ambao walikuwa wanamfuata nyuma. Alikwenda hadi kwenye chumba kimoja kilichokuwa kina wanawake wawili wakiwa wamekaa wamejikunyata tu wakiwa wanatetemeka. Benson alisimama mlangoni baada ya kusukuma ule mlango na kuwatazama kwa umakini, huku akichomoa bastola yake na kuanza kupiga risasi kisha akaikoki. Unataka kufanya nini mwamba? Sam alimuuliza kwa mshangao ukiendelea kusimama mbele yake na kumtaka aondoke. Ngoja kwanza, Benson aliongea. Jamani, muda wote polisi watafika hapa na ni hatari sana kwetu kama tukikutwa hapa na kukamatwa. Starehe alizungumza huku akiwa amesimama mlangoni akitazama usalama. Simameni. Benson aliwaeleza wale wanawake wawili ambao walikuwa wamekaa wamejikunyata huku wakiwa wamekumbatiana. Wale wanawake wakasimama, lakini mmoja akaonekana kuogopa sana ambaye alikuwa ni mdogo kiumbo, hata sura yake pia. Lakini yule aliyekuwa anaonekana mkubwa alikuwa muda mwingi akitazama ile bastola ya Benson na alionekana kama vile anaitamani kuiwahi na kumpora kabisa. Tupeni hayo mashuka, Benson aliamrisha. Yule msichana mdogo alitupa shuka na kukutwa akiwa uchi wa mnyama na usoni akiwa amesongwa na aibu kubwa sana. Hebu achana nao kaka, Sam alidakia huku akiwa anakusanya ile shuka na kumpatia msichana mdogo ajifunike. Mbona hutupi shuka yako? Benson alimuuliza yule mwanamke ambaye alikuwa bado amekumbatia shuka yake. Taratibu Benson akamuondoa yule msichana mdogo na kumsukumia alikokuwa amesimama Salehe, kisha akabaki yule mwanamke mkubwa alionekanika bado kupinga kutupa shuka. Haraka Benson akavuta ile shuka na ile anamaliza kuitupa tu chini akagundua ya kwamba alikuwa ni mwanaume, tena ndio yule yule ambaye alikuwa anamtafuta wao. Jamaa alikuwa amevaa wigi kichwani huku akiwa amejipaka poda na kutengeneza uso wake, utasema kwamba ni mwanamke, kumbe alikuwa ni kidume bwana. Sam na Salehe wakajikuta wakiwa wanashangaa na kutoa silaha zao wakimtizama yule adui yao ambaye walikuwa wakimtafuta kwa udi na uvumba. Mshenzi wewe, Benson alizungumza huku akimtuliza kwa kifuti cha maana. Hebu ngoja kwanza, hatakiwi kufa huyu, Sam alizungumza huku wakimchukua na kuondoka naye. Ni ndani huyu, wanaenda kumfanya nini hawa washenzi hawa? Basi upande wa kina Benson hatutakutana nao tena nadhani mpaka katika sehemu ijayo, yani katika msimu wa pili. Embu tuje kwa watu fulani hivi, watu muhimu sana katika simulizi yetu. Naongelea Baba Benson hapa. Namuongelea Baba Benson. Hebu tuone mambo yakoje upande wake wakati huu kabla tujamaliza nao msimu wa pili, kabla tujamaliza nao msimu wa kwanza, alafu baada ya hapo tuendelee nao katika msimu wa pili, mtu na mwanae. Unajua kwamba unatakiwa kuishi kama mke na mume kweli na sio kama hivi ambavyo tunaishi sasa hivi. Alisikika rais akizungumza huku akiwa anakaa kitandani na mkewe akiwa amekaa kwenye kiti pembeni ya kitanda akitazama TV. Wanasemaga vya kurisi vimezidi bwana. Benson karisi kwa babake, lakini yeye ni zaidi ya babake. Hebu tuone mambo yakoje hapa. Umekumbwa na jini gani wewe? Mkewe alimuuliza. Kwamba wewe bado unatamani uendelee kuishi maisha kama haya? Kwa sababu naendelea kuutumikia tu mkataba wetu uliosaini. Na huo ni ujinga. Na kila siku nakwambia, lakini hata wewe hutaki kusahau kabisa. Na hutaki kuachana mambo ya kale hapa. Usinipigie kelele sawa eh? Kwa hiyo mimi kukutoa tu kwenye kifungo kidogo tu na kukusamehe kwa kile nilichokufanyia unaona kabisa ni mjinga. Kwa nini nilikuomba ufanye hivyo? Kwani si ungesubiri tu nikutwe na hatia tu na jaribio la kutaka kukumua rais? Itakuwa bado hujapona ule ugonjwa wako wa akili ambao ulikupata utotoni wewe. Ndio unajua leo. Hebu nisikilize basi. Naomba basi uchague moja. Huku akiwa anamtizama mkewe. Unataka kusema nini? Kati ya kwenda jela ama kukubali kuishi na mimi kama mke na mume kama ndoa inavyotaka. Madam alishtuka na kumtizama mumewe kwa umakini sana huku akiwa kama amechukia hivi, na baada ya muda akaonekana kutabasamu na mwisho wa siku akaanza kucheka kuashiria kile alichozungumza mumewe kimemfurahisha sana. Rais akabaki kumtazama kwa mshangao maana hakujua ni kitu gani kilichokuwa kinamchekesha kiasi kile. Nimekufurahisha eti eh? Sana eti. Tena. Sana.
akiwa ananyanyuka na kuanza kuvua nguo zake. Rais alibaki akimtizama mkewe huku akiwa anajiuliza kichwani anataka kufanya nini mpaka aanze kuvua nguo namna ile. Mara mkewe akabaki kama vile alivyozaliwa na kisha akamgeukia mumewe huku akiwa anamtizama bila kuzungumza kitu chochote kile. Sasa wakabaki wanatazamana tu bila kuzungumza, na mwisho wa siku madam akaamua kuvunja kabisa ukimya na kuzungumza. Kwa hiyo unahitaji kugusa mwili wangu kwa sasa, si ndio? Na rais akaanza kujikanyakanyaga tu kwa akiwa anauthaminisha mwili wa mkewe. Yaani rais alikuwa akimtazama mkewe utasema kwamba hakuwahi kumuonaga ama ndio mara yake ya kwanza kabisa kukutana naye. Na wakati ni mkewe na walikuwa wakilala wote kila siku tu tena kitanda kimoja. Shida kubwa inayomfanya rais abaki kumtazama mke wake kwa jicho lote hilo ni kwamba ana muda sana hajawahi kufanya mapenzi na mkewe, na mara nyingi kila mtu alikuwa anamaliza haja zake nje ya ndoa. Mke alikuwa akikandamizwa na Bwana Gideon ambaye ndiye mbaya na adui wa Bwana Danka, na wakati huo huo rais mwenyewe alikuwa akikandamiza mechi zake na mwanadada Vai ambaye naye kwa kifupi ni mtu ambaye alikuwa hapatani kabisa na mke wa rais, japo mke wa rais alikuwa akihisi bila tu kuwa na ushahidi. Sasa siku hiyo mwanamke aliamua ye mwenyewe ampatie mumewe tunda hilo ili ale, na baada ya kukaa muda mrefu bila kuonjana ama kutafunana, haikufahamika kuna kitu gani kilipita katikati yao mpaka wakawa hivyo. Na eti tukisema kwamba eti walikuwa hawakulani basi tutakuwa tunadanganyana tu, kwa sababu wana watoto wawili tena wakubwa tu. Kuwepo kwa watoto hao ni ushahidi tosha kabisa kwamba watu huko nyuma walikuwaga wanakulanaga na kupakuana tu, ila tu ni vile kuna kitu kilitokea hapo katikati na ndio maana waliachana kupeana mautamu tu. Ama ndugu yangu mmoja hivi anaitwa Saleh Junior anasemaga maumuta. Mwanamke alipoona kama mumewe ameganda tu sana kama vile mtu ambaye alikuwa amepigwa na shoti ya umeme, akaanza kumfungua tai yake na kumfungua vifungo vya shati ili sasa wapeane mambo, maana walikuwa wamekaa muda sana bila kutelezeana bana. Rais akaona sasa kama ni dharau fulani hivi, ilimbidi sasa achangamkie dodo bwana. Akaanza naye kuvua nguo haraka haraka, anajipoza tu na mate laini kabisa kutoka mkewe mpaka walipojikuta alimebaki na suruali tupu. Usiulize kilichofuata hapo ni nini. Yaani watu wakawa kama wako vitani vile, ama ulishawahi kuona madume ya ng'ombe yakiwa yanapigana vurugu zake jinsi inavyokuwa? Basi ndio ilikuwa kivumbi kati ya rais na mke wake huko chumbani. Yaani shuka zilikuwa vururu vururu, mito ilikuwa imeshatupwa huko na kule, yani kila mmoja hapo alikuwa tu anataka kuonekana mwamba tu na anataka kuleta ubabe hadi kwenye mapenzi. Yaani walikuwa wanaona style yao hivi aina yao tu unaweza ukafananisha na ile style ya Mr and Mrs Kigoe, lakini wale bwana walikuwaga mwanzoni ndio wanafujo tu, ila wakishatandikana tu ndio mwisho wa siku wanakuja kupozana tu kwa kupeana huo utamu ambao walikuwa wamepewa na Mungu. Lakini hao mabwana wao walikuwa mwanzo mwisho wao ni fujo tu na ubabe tu, utasema vile. Sasa mfungwa aliyekuwa ametoroka jela akaja kukutana na binti ambaye hakuguswa kabisa miaka kama miwili hivi sasa. Hebu pata picha yake hapo, ndio hiyo mechi ambayo itakuwaje sasa. Mwanamke akaona kama vile haitoshi, akakamata suruali ya mume wake, na sio kwamba eti useme kwamba afungue zipu ili amvue, hapana. Yale alichokifanya ilikuwa ni kuivuta tu mpaka ikachanika kabisa na kumfanya sasa rais na yeye avue yote kabisa na kubaki na boxer tu mwilini mwake. Lakini yenyewe mkewe akaona kabisa kama uchafu tu, akaivuta na kuitoa mwilini mwake, mwilini mwa mume wake. Watu walikuwa na mbwembwe aise. Yaani kama lile jina la mwanamuziki wa Msondongoma marehemu Suleiman Mbwembwe. Mwanamke akawa sasa anacheza na msumari wa rais ambao ulikuwa umesimama vile kwa hasira zote. Ukihitaji kuingia eneo husika kabisa ambako kwa muda mrefu haukuwa umeingia. Madamu bwana akaanza mautundu yake ya kunyonya na kuulamba tu, utasema eti analamba aisikrimu ya Azam. Kwa jinsi alivyokuwa na mungunya utasema kwamba mtoto wa kike alikuwa ni kibogoyo tu hivi ama hanaga meno kabisa. Rais akawa anasikia ile sauti ya hadithi, njoo uongo njoo na utamu kolea. Aisee, ulikuwa ni utamu kweli kweli ambao ulikuwa unataka kukolea mahala hapo, maana watu walikuwa wakichezea tu hiyo mashine yenyewe ya kusaga na kukoboa. Mwanamke mara aingize yote mdomoni huku akiwa anazungusha ulimi wake tu ndani kwa ndani na kumfanya mmewe ashtuke shtuke tu kama alishawahi kuugua ugonjwa wa degedege, kumbe hapana, ni utamu tu ambao ulikuwa umemnogea. Na siku hiyo wote wawili walikuwa wameamua tu kupeana mambo baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kupeana hayo mambo yenyewe. Waswahili wanakuambia kwamba kimya kingi kina mshindo mkuu. Sasa huu ulikuwa sio mshindo bali ilikuwa ni zoruba kuu kabisa, ama tetemeko ama kama ile ambalo liliwahi kupita kule mkoani Bukoba kule. Rais akaona usinitanie, hata mimi ni mtundu tena mtoto wa uswazi kabisa, nimekulia uswahilini.
Kwenye yale mazingira magumu kabisa, mazingira ambayo yanamfanya mtoto awe mtu mzima tu kwa lazima. Ulishawahi kuona mtoto anakuwa mzazi na mzazi anakuwa mtoto? Kama hujawahi kuona hiyo, basi wewe nenda tu kule uswahilini kwetu kule ama Uswazi, ndipo utakapokuja kuona mtoto ni mtu mzima, tena analea familia yake angali ana miaka chini ya 18. Na wakati huo wazazi wake wote wawili wapo, na sio kama vile ni wazee, hapana. Eti kwamba ni wazee mpaka wajiwezi, hapana. Wapo tu wanajiweza, ila ndo hivyo tena. Elimu iliwapita kushoto, ni mwendo wa gambe, gambe na ganja. Mama muuza gongo, baba teja, mitaa ya kati pale. Mama ofisi yake kwenye vilabu vya pombe ya kienyeji, wakati baba ofisi yake kwenye vituo vya daladala tu kwa kazi ya kupiga debe. Asa hapo ndo tukwambie ni siku mbaya ofisini, ndipo ambapo pale mama anapokamatwa na polisi kwa uuzaji wa pombe haramu, na wakati huo baba huko amekamatwa na vipisi vya bange. Na wote wapo kituoni. Halafu huku nyumbani unakuta mtoto mdogo yeye anasoma darasa la 4, halafu wa kike na hana mbele wala nyuma, lakini unaambiwa kwamba huyo dogo anapambana na kuweza kuwalisha wadogo zake sambamba na kwenda kuwatoa wazazi wake kule kuwawekea zamana ili wawe huru. Kichwani hapo utajiuliza kwamba huyo dogo mwenye umri huo amewezaje kupambana kiasi hiko na kuwafanya wazazi wake wawe huru? Mimi na wewe hatuna majibu, lakini mwandishi wa hii simulizi majibu yote anayo. Kama unataka hebu mtafute mtaani kwao kule, huko anakokaa huko, ama mfuate huko uswahilini kwao. Kwa maana sasa hivi mimi niko huku Ikulu, kuna hayo mambo yenu mia uswahilini hapo kwa sasa hivi siwezi kabisa, kwa maana kuambia hebu acheni niendelee na kula chabu hapa ya rais na mkewe mimi hapa. Sasa bwana rais akaanza kukumbushia yale mambo yake ya ujanani kwenye kipindi kile alipokuwa anaanza mapenzi angalia akiwa ni mvulana mdogo tu. Unaambiwa ndipo kwanza alikuwa yuko darasa la 4 tu, na hapo ndipo alipo balehe ya kwanza ilipomwanza. Ndio na mwanza tu kwanza pale anakuambia kwamba mwanamke wake wa kwanza kabisa alikuwa ni jimama la jirani. Ambalo lilikuwa linapenda sana vitu vidogo vidogo tu. Na alikuwa kidogo yeye maisha yake yako juu juu, na alikuwa ana vijihela hela hivi ya kubadilisha nyumba. Na vya kuwazudia tu hao watoto wadogo tu ili kusudi aweze kabisa kucheza nao. Miongoni mwa wavulana wadogo wadogo ambao walikuwa wanarusha roho na hilo jimama, basi rais mwenyewe naye alikuwemo, na unaambiwa kwamba yeye alikuwa anapendwa sana huyo jimama kwa sababu maumbile yake ya sehemu zake za siri yalikuwa ni makubwa na alikuwa kidogo yanamkuna kisawasawa yule mama. Ndugu yangu, huko uswahilini kuna mambo wewe. Acha tu. Kama hukuwahi kuhadithiwa au kama unapita juu juu utasema kwamba eti ni waungwana, si ndio? Wao ndio wanapatikana huko. Kumbe wapi, hizo roho nzuri za kutoa tu nje TV angalia mtaa mzima. Hizo ni gia tu za kutafuta ukaribu ili usio na nyimwa umbea na majirani zako na kupunguza kusemwa vibaya. Sasa rais alikuwa ameshaanza mapenzi akiwa bado mvulana mdogo tu. Sasa aliendelea kukua tu kwenye huo mchezo, japokuwa darasani alikuwa ni mvulana mwenye akili na bidii kubwa sana. Ila bado alikuwa akisumbua tu na kesi nyingi sana za mapenzi yeye na wanafunzi wenzake tu wa kike, na alikuwa akiwasugua kisawasawa tu mpaka wakawa wanamgombania tu kila siku kesi ofisini kwa walimu, wasichana wanamgombania. Si ndio maana nikamwambia kwamba vya kulisi vinazidi. Sasa mtoto wake naye karisi humo humo yani. Mpaka mtoto wake mwenyewe hakika anamgombania mtoto wake wa kiume. Na maanisha kwamba Sara anamgombania Benson. Cha kuleta mchezo wewe. Kizuri zaidi kwa huyu bwana mkubwa, alikuwaga anatembea na watoto wa vigogo tu, na alikuwaga hataki kabisa maskini wenzake, na akija kugundua kwamba kuna jamaa anatoka na msichana wa kimasikini, basi huyo jamaa ajiandae kisaikolojia. Kama sio kupigwa na kupewa onyo kali kabisa, basi ili alikuwa shuleni hakai kabisa kwa la, yani kila saa atakuwa anabuguziwa tu na wanakikundi wa chama cha rais ambao wengi wao ndio hawa hapa ambao tunaona hapo kwenye uongozi tu, kwa mfano huyu bwana Danka na wengine wengi tu. Basi rais alimkamata mkewe kiuno, kisha akambinua kwa juu akambananisha kwenye kona ya kitanda hivi, na wakati huo kwa chini yake pale alikuwa amempangia mito ya kutosha, na mwanamke akawa kama anaelea juu juu hivi, na mapaja yake akiwa ameachanua na kumfanya mumewe aone kabisa tunda la mti wakati vizuri kabisa yani. Tobo lile, he, mbona giza? Oi wadawe, luku imekata Ikulu hapa. Asa ngoja nikanunue niweke luku hapa tuangalie rais mambo anayoyafanya humo ndani ya Ikulu bwana. Mke wake alikuwa kubali kutoa tunda, katoa kibulebule tu au naye ana mpango wake hapa, maana hao watu wenyewe akili zao wanatosha wenyewe. Na wale kina bwana mdogo yule amemchukua yule mtu kutoka katika ile danguro na mpeleka wapi, na ni nani mpaka amue kwenda kumuhusia na kifo cha Godi wakati anajua kabisa aliyemuua Godi ni bwana Gideon. Gideon na Danka bado wanaendelea kutunishiana tu misuli ndani ya Ikulu, na mmoja amesema kwamba inabidi afe, mmoja apone. Sasa nani atakaye kufa na nani atakayepona? Tukutane katika msimu wa pili kuweza kujua kitu ambacho kiliendelea na simulizi hapa nzuri kweli kweli, ndio kwamba safari ya fukara kuelekea Ikulu kuwa rais. Tukutane humo kujua nini kiliendelea. Mimi director wewe ni mtunzi akiwa ni Amani Hussein Kigoe ndani ya S Mix Up, na ipata msimu wa pili mpaka mwisho kabisa.
Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012. Uipate simulizi mpaka mwisho kabisa. Mambo yanazidi kunoga. Lengo ni kwamba tuwaondoe matajiri wote kule Ikulu wasishike madaraka, hata kule bungeni tuwatoe. Lakini nao sasa wameshaamua kuweza kumtoa Rais Onesmo madarakani kuhakikisha kwamba, kwa sababu inaonekana kabisa amewasaliti na kuwatolea watu wao muhimu kabisa kwenye uongozi. Baba wa taifa kule wa kumuita Ponda Tope kule naye kakasirika kweli kweli, kashaambiwa wajumbe wake kwamba kisheni kwa gharama yote ile mtu anaachiwa ngazi ile pale. Na nataka achia ngazi. Tuna awamu ya kwanza tumalize, tutoane na awamu ya pili, si maskini kule ndani ya Ikulu. Itawezekana? Tukutane msimu ujao. Tacheke mambo yanavyoenda. Na hawa madogo amesema na kazi maalum anataka kuifanya wake na Benson. Ana kazi gani maalum ya kuja kuifanya kusaidia harakati nzima za rais kule Ikulu? Tukutane msimu wa pili tutajua. Bye bye.